Bwana Yesu awabariki. Karibuni sana. Shalom, shalom, haleluya. Haleluya maana yake Yesu asifiwe. Kwa hiyo haleluya ni sawasawa na kusema Bwana Yesu asifiwe, na amina maana yake iwe hivyo. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ambayo yanazoea kutumiwa katika ulimwengu wa Kikristo. Kwa hiyo naposema haleluya maana yake nasema Bwana Yesu asifiwe. Aya, karibuni tena watazamaji, wasikilizaji wapenzi wa Promover TV na popote pale mnapotusikiliza, nasema Bwana Yesu awabariki. Karibuni. Tuombe basi kwanza kabla hatujaanza ibada letu. Bwana wetu Yesu Kristo, twashukuru kwa kutupa muda huu mzuri mwafaka tena wa kuwa mbele zako ili kuweza kuongea neno lako pamoja na wana na binti zako. Ututawale Kristo, uwe pamoja nasi, utumiliki. Roho wako atawale, afungue masikio yetu ya kiroho ili tuweze kukuelewa. Twaomba amani yako na uwepo wako uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naam, leo tutaongea kuhusu ili swala la msingi sana, swala la watoto hili sio swala la watu wazima sana sana, lakini pia ni swala la watu wazima ili kwamba watu wazima waweze kuelewa ya, lakini ni step ya kwanza katika Ukristo, yani hatua ya kwanza katika Ukristo ndo hii ambayo tutaongea hapa, na hii si nyingine, ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tutaongea qu'est-ce que la nouvelle naissance? Kifaransa hicho. Kuzaliwa mara ya pili maana yake nini? To be born again. What does it means to be born again? Kwa hiyo hilo ndilo swala ambalo tutaongea leo. Naomba msikilize kwa makini ili muelewe. Unajua siku ya leo kumekuwa na tatizo nyingi sana kuhusu neno la Mungu. Na tatizo kubwa ambalo limekuweko ni kwamba watu hawana tena haja ya kusikia neno, wamekuwa na haja ya kuona miujiza, mgonjwa amepona, viwete wanatembea. Hiyo tu, hawajui kwamba kufanya hiyo bila kuwa na neno ni kazi bure. Yaani shetani pia anaweza akaiga hayo mambo. Ndio maana kikubwa kuliko yote ni neno kwanza, sababu hata uponyaji unalala katika neno, hata hapo viwete kutembea inalala katika neno. Kwa hiyo neno la Mungu ni kubwa kuliko hayo yote. Unasema, oh, ndugu Langi, unamaanisha kwamba mtu anaweza akafanya kazi zote na akaende kuzimu? Ndio, na Yesu akamkane. Ndio maana Yesu alipeleka mfano ile kwamba wengi watakuja siku ile na watasema, Baba, mimi niliponya viwete, niliponya magonjwa, nikafanya hili kwa jina lako. Jibu la Yesu litakuwa nini? Tokeni kwangu, sikuwajua. Ina maana unaweza ukafanya kazi zote hizo na Yesu hakujui. Inawezekana kabisa 100%. Sasa inawezekanaje? Inawezekana wakati unapozifanya hizo na auishi kulingana na neno. Ndio maana uponyaji wa kimwili ni nzuri, sababu mahali popote tunapohubiri Injili lazima wagonjwa wapone. Na ni hivyo, sababu Injili haikuja kwetu kwa maneno tu, isipokuwa pia kwa madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na mahali popote Roho Mtakatifu walipo, lazima wagonjwa wapone. Yaani hiyo ni lazima. Tunapohubiri Injili lazima viwete watembee, lazima viziwi wasikie, lazima vipofu waone, lazima wenye mapepo waweze kufunguliwa kuwa huru, kama alivyofanya Yesu. Na ndiyo kuhubiri Injili. Sasa sio hiyo tu, hiyo ina msingi wake ni neno. Ndio maana tunawaambia kwanza neno, baadaye tunafika kwenye hatua ya pili ya kuombea wagonjwa. Kwa hiyo sasa ukianza hatua ya pili kuombea wagonjwa na watu hawajapata neno, watapokea tu uponyaji wa kimwili, lakini hawatapata uponyaji wa roho. Na kwanza ni uponyaji wa roho, baadaye uponyaji wa mwili. Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani akasema, kwa kupigwa kwangu nyinyi mmeweza kupona. Maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa pale msalabani alituponya kiroho na akatuponya kimwili. Kwa hiyo uponyaji wa mwili unaambatana na uponyaji wa roho, na uponyaji wa roho ni hili neno. Sasa alichofanya shetani, ameondoa uponyaji wa roho, ameacha watu kwenye uponyaji wa mwili.
Na uponyaji wa mwili bila uponyaji wa roho ni kazi bure, sababu utakapokufa tena utapata ile ile shida moja uliyokimbia ulipokuwa duniani. Ndio maana kwanza neno. Sema amen. Kwa hiyo neno ambalo tuko nalo leo ni kuzaliwa mara ya pili. Qu'est-ce que la nouvelle naissance? Quand on dit quelqu'un est né de nouveau, qu'est-ce que cela veut dire? Mtu anaposema kwamba amezaliwa mara ya pili, hiyo maana yake ni nini? Inamaanisha nini kuzaliwa mara ya pili? Kwa hiyo ningeanza hili kwa namna hii. Hapa duniani kuna jamaa aina mbili. Oh, kujitambulisha. Asante sana. Mimi naitwa Langi Stany, naitwa ndugu Langi, natoka DRC Congo ya Felix Tshisekedi. Na kwa sasa niko hapa kwa ajili tu ya kazi ya Bwana. Na ukitaka kunipata haraka haraka, namba yangu ni jumlisha 243 81 933 2010. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp, na hata pia kwenye apele ya kawaida utanipata kwa hiyo hiyo namba. Na Facebook utaweza ukaandike pale Langi Stany utaniona. YouTube unaweza ukaandike Langi Stany utaniona. Kwa hiyo ndo kama kujitambulisha huko. Unajua sisi mara nyingi nasaulika sana kujitambulisha sababu hatuzoei kujitambulisha wakati tunahubiri. Yaani sisi ni kufika tu boom, neno linaanza moja kwa moja. Anayetaka kujua jina lako atakuuliza baadaye. Kwa hiyo tunaamini kikubwa sio mimi kujulikana, ila kikubwa ni watu wajue neno. Ndio maana mara nyingi hatuna zoezi ya kujitambulisha. Lakini pia ni vizuri mtu kujitambulisha ili kwamba watu wakufahamu. Nilikuwa nikisema ya kwamba kuna jamaa aina mbili katika dunia hii tunamoishi. Kuna jamaa aina mbili. Kuna jamaa la shetani, yani kuna watu ambao baba yao ni shetani, na kuna watu ambao baba yao ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Yani kuna watu ambao wamezaliwa na shetani na kuna watu ambao wamezaliwa na Mungu mwenyewe. Kuna watu ambao baba yao mzazi wa kiroho ni shetani na kuna watu ambao baba yao mzazi wa kiroho ni Mungu. Nilithibitisha hilo katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 42. Sikiliza hapa. Yohana sura ya 8 mstari wa 42, au nianze tu mstari wa 39 uelewe vizuri. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali ndiye aliyenituma. Mbona hamjafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Hawa walijiita kuwa watoto wa Mungu, kumbe ni watoto wa Ibilisi. Kwa hiyo duniani kuna watoto wa Ibilisi kabisa, watoto wa joka, watoto wa nyoka shetani. Pia nilithibitisha hilo haraka haraka hapa katika kitabu cha Mathayo. Yes, Mathayo sura ya 23 na mstari wa 33. Nalithibitisha hilo hapa, inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za nana, bizara na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbuna kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafisha nje kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nako kupate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa Na wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na mahasi. Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapaka maziara yenye haki. Hawa ni watu wanaoingia makaburini, makanisani, lakini wanaingia makanisani lakini ni watoto wa shetani, ni wanafiki, ni watoto wabaya, ni watu wasiompenda Mungu, lakini wanaingia makanisani. Kwa hiyo kuna watu makanisani leo ambao si Wakristo. Kuna watu makanisani leo ambao si watoto wa Mungu. Nilikuwa sijafikia 33 ambapo nimesema. Kwa hiyo wacha nisome moja kwa moja 33 ambayo inasema hivi, naanza 32: Jikazeni basi, jikazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa majoka. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuweko zamani za baba zetu, hatungelishirikiana kama sisi shirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Jikazeni basi kipimo cha baba zenu, kijazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa majoka. Mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kwa kuwafukuza mji kwa mji. Watu wanaingia makanisani lakini ni watoto wa shetani, watu wa zaliwa uzao wa joka. Lakini uzuri ni kwamba Mungu amewapa watu wote uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hiyo ndiyo habari njema. Habari njema ni kwamba unaweza ukawe mtoto wa shetani leo wa kiroho, na Mungu amekupa uweza wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu, kutoka katika kuwa mwana wa shetani na kuzaliwa katika jamaa la Mungu na kuwa mwana wa Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12. Nasoma hapo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo uzuri, habari njema ni kwamba unaweza ukatoke katika kuwa mwana wa shetani na ukawe mwana wa Mungu. Ndio maana leo tunaongea kuhusu kuzaliwa mara ya pili, maana yake nini? Tunaruka hapa katika kitabu cha Marko pia, kitabu cha Marko uone huo uweza jinsi gani Mungu alivyoutoa. Marko sura 16 na mstari wa 16. Yes, nasoma hapo haraka haraka. 16 kwa 16 inasema hivi. Inasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo Mungu amekupa uwezo wa kutoka na kuwa mwana wake, na hiyo ndiyo habari njema. Na usipokubali haya basi utahukumiwa. Usipokubali utahukumiwa. Sasa tunazaliwaje mara ya pili? Na mtu anaingiaje katika hili jamaa la Mungu? Na mtu anakuwaje mwana wa Mungu kutoka katika milki ya shetani na kuwa mwana wa Mungu? Hebu nijaribu kuonyesha hili hapa katika kuchora. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Kwanza, Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu. Ina maana Mungu ndiye muumbaji wa mwanadamu. Mungu akaumba mwanadamu. Sina ubao hapa, ningekuwa na ubao ndio ningeandika vizuri zaidi. Mungu aliyeumba mwanadamu akaumba na jamaa mwingine hapa aliyeitwa Shetani. Sasa huyu Mungu alipoumba mwanadamu, sasa niweke simu hapa ili isitingizike. Mungu aliyeumba mwanadamu Akampitisha katika tumbo la mamaye. Mwanadamu alipokuja duniani, nifate vizuri hapa ili uelewe mtu anazaliwaje mara ya pili, na kwa nini mtu azaliwe mara ya pili, na kwa nini Nikodemo alienda usiku kumuuliza Yesu yale maswali na Yesu akamjibu kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Kabla sijasoma habari za Nikodemo na Yesu, nataka kwanza nikueleze Mungu alipoumba mwanadamu, Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote, hakuna muumbaji mwingine. Shetani hajawahi kuumba. Shetani anachokifanya, anachukua vya Mungu na kuvipotosha. Ukweli anaupotosha, inakuwa uongo. Kwa hiyo uongo ni ukweli uliopotoshwa. Uzinzi ni tendo lile lile la ndoa linalofanyika vibaya. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuchukua vya Mungu na kuvipotosha. Haumbi na wala hajawahi kuumba. Muumbaji ni mmoja tu, ni Mungu. Sasa huyu Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu, huyu Mungu ndiye aliyeumba na shetani pia. Fata sasa vizuri hapa. Mungu sasa alipoumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo kama tunavyojua sote, aliumba mwanadamu aina mbili. Nafikiri hapo haina haja ya kusoma sababu tunapafahamu. Aliumba kwanza mtu roho. Baada ya kuumba mtu roho, Mungu akachukua udongo akaumba mwanadamu mtu. Akachukua ile roho akaweka ndani ya mwili aliyoumba, ndio ile pumzi. Mungu alipoweka roho ndani ya mwanadamu, ule mguso wa roho na mwili ukazaa kitu kinaitwa nafsi. Kwa hiyo mwanadamu ana sehemu tatu. Mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nafsi. Mwili ndo huu wa udongo huu, ndo huu ulionao ndo mwili. Roho ndiye wewe wa ndani. Nafsi ndo tabia za roho, ndo asili ya roho. Nifuate vizuri hapa. Nafsi hii inabadilika. Inabadilikaje hii nafsi hii? Ndio maana tunapoenda kwenye Injili hatuendi kuokoa roho, tunakwenda kuokoa nafsi. Kwa nini tunaokoa nafsi? Sababu nafsi ni asili ya roho uliye naye. Mtu anapewa roho ya ubinadamu. Roho ya ubinadamu ambayo Mungu anampa mwanadamu sio roho ya Mungu, sio Roho Mtakatifu, wala sio roho ya shetani. Ni roho ya ubinadamu ambayo iko ndani ya kila mwanadamu. Kila mtu, kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana roho. Na hii ni roho ya ubinadamu ambayo imevaa huu mwili. Sasa hii roho ya ubinadamu ambayo imevaa mwili wa udongo inaweza kushawishika na roho zingine zilizo nje. Kwa hiyo sababu hapa duniani mwanadamu anapoishi anazungukwa na roho tofauti tofauti, na hizi roho zote ambazo zimezunguka mwanadamu zina uwezo wa kushawishi roho ya binadamu. Okay, wacha nikueleze vizuri hapa. Mama anapokuwa kwenye hospitali kwenda kujifungua, anapojifungua mtoto ni pale Mungu anafanya ufundi wa ajabu. Yaani mtoto anapotoka katika tumbo la mama yake, moja kwa moja Mungu anatuma roho ya yule mtoto inakaa ndani ya mwili wake. Kwa hiyo mtoto anapotoka tumboni hatoki na roho. Hakuna roho mle ndani ya tumbo. Mle ndani ya tumbo kuna mwili ambao una uhai, ambao si roho yake. Kwa hiyo mtoto anapotoka na roho anakuja, anaingia ndani ya ule mwili, mtoto analia, anakuwa kiumbe hai. Sasa ile roho ambayo imeingia ndani ya mwanadamu alipozaliwa ni roho ya ubinadamu ambayo ina haki, ambayo ina uwezo wa kushawishika na roho zilizo nje. Sasa wakati ile roho inaposhawishika na roho zilizo nje, ndo inazaa kitu ambacho kinaitwa nafsi. Ina maana nini? Ina maana roho yako ya ubinadamu wewe ikishawishika na roho ya wizi, utakuwa na nafsi ya mwizi. Roho yako ya ubinadamu wewe, sababu wizi ni roho. Kufanya uzinzi ni roho. Kwa hiyo roho ni nyingi, ni mapepo ya shetani ni mengi. So nakumbuka Yesu alipokuwa pale kwa Maria, Alipotoa zile pepo ndani ya Maria Magdalene, alitoa pepo ya kiburi, akatoa pepo, yani zile ni pepo, ni roho kutoka kuzimu, ni roho za shetani ambazo sisi tunaita tabia mbaya, lakini sio tabia kivile, ni roho. Sema amen. Ndio maana Yesu alizitoa zile kwa Maria Magdalena. Kwa hiyo tunaziita roho na pia tunaziita tabia. Kwa hiyo sasa hii roho yako ya ubinadamu inaposhawishika na roho mbaya, moja kwa moja unakuwa na nafsi mbaya. Sasa sisi wahubiri wa Injili tunapokuja kwako, tunakuja kuhubiri nafsi yako ili kwamba roho wako ashawishike na roho nzuri, ili kwamba uwe na nafsi nzuri. Sababu kitakachohukumiwa sio ile roho ya ubinadamu, ni nafsi ambayo ilizaliwa kulingana na ushawishi wa roho ya ubinadamu kutoka ushawishi wa roho ya nje. Sema amen. Kwa hiyo hivi ndio jinsi mambo yanavyotendeka kazi. Kwa hiyo unaweza ukakae hapo na ukawe na rafiki mvuta bangi. Ile kuvuta bangi ni roho. Yule rafiki wako mvuta bangi anaweza akashawishi roho yako ya ubinadamu na wewe ukavute bangi, na moja kwa moja unakuwa na nafsi mbaya. Sasa kuzaliwa mara ya pili ni nini? Fata basi vizuri hapa. Kuzaliwa mara ya pili, tusome katika kitabu cha Petro. Sitaki niende moja kwa moja, nataka niende polepole hapo ili kwamba uelewe kabisa nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Sababu hii ndio hatua ya kwanza kwa Wakristo wote. Kila Mkristo lazima kwanza uanze hapo, uzaliwe mara ya pili. Sasa wengi hawajui kama amezaliwa mara ya pili au kama hajazaliwa mara ya pili. Wengi hawajui kama ana Roho Mtakatifu au kama ana Roho Mtakatifu. Sababu unaweza ukawe na tabia nzuri, ukawe gentleman na wewe si Mkristo. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya kuwa Mkristo na kuwa mtu mzuri. Unaweza ukawe mtu mzuri na wewe si Mkristo. Unaweza ukawe gentleman na wewe si Mkristo. Haujazaliwa mara ya pili na hauna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujua kupana, kujua kuongea vizuri, kutokwaza watu wengine, kutofanya uzinzi haimaanishi kwamba wewe umeokoka. Sema amen. Unaweza uwe haufanyi uzinzi na wewe haujaokoka. Kuokoka ni kitu kingine tofauti. Kuokoka ni kuzaliwa kwanza mara ya pili, baadaye kujazwa na Roho Mtakatifu. Je, umezaliwa mara ya pili? Au haujui hata kama kuzaliwa mara ya pili ni nini? Je, una Roho Mtakatifu au haujui kama una Roho Mtakatifu? Sababu hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu, haiwezekani. Kama hauna Roho Mtakatifu huwezi ukawe Mkristo, na hauwezi ukapokea Roho Mtakatifu kama haujazaliwa kwanza mara ya pili. Unaona Ukristo? Ndio maana nimesema hili ni la watoto wachanga kabisa, wala ambao wanaingia katika Ukristo. Ukristo sio kwenda kanisani na kurudi, hapana. Ukristo sio kusoma Biblia sana, au Ukristo sio kuwa mtu mzuri. Hapana. Ukristo ni kuzaliwa mara ya pili, kujazwa Roho Mtakatifu. Kuzaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu. Haya, twende basi hapa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 inasema hivi, naomba nifuate. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Kumrazi. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakutisha, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponwa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Huyo si mwingine isipokuwa ni Bwana Yesu Kristo. Ndiye ambaye kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona roho na tumepona nafsi. Kupona roho maana yake nini? Maana yake kutoka katika vifungo vya giza. Sababu hapa duniani tulipo, ndo maana nasemaga ni vigumu sana mtu kuishi vizuri katika dunia hii kama hajaokoka. Ni vigumu. Ni vigumu sana sana sana. Sasa usifikiri kila mtu ambaye anaishi vizuri Katika hali ya kimwili kwamba anaishi vizuri kulingana na Mungu. Hapana. Na wala mafanikio ya kimwili sio ishara ya kwamba uko vizuri na Mungu. Hapana. Kwa sababu gani? Shetani anaweza akaige hayo yote. Shetani kazi yake ni kuharibu kama tunavyojua sote. Lakini kuharibu kwa shetani kunavaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Kwa hiyo anapokuja anaweza akakupe utajiri ukafikiri kwamba ni utajiri wa kweli, kumbe ni utajiri wa kukuangamiza. Kwa hiyo shetani anaweza akafanya hivyo, anaweza akaigii hivyo na ukafikiri kwamba ule mtu ametajirika, yani yuko vizuri na Mungu. Hapana, sio kila tajiri ambaye ametajirika kulingana na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni hivyo. Lakini sasa Mkristo ambaye ni Mkristo wa kweli anaishi kulingana na neno la Mungu, sio mtu tena wa kuombaomba mkate. Unaona hapo? Kwa hiyo nataka hapo uelewe vizuri. Mkristo ambaye ni Mkristo anaishi kulingana na neno la Mungu vizuri, sio mtu wa kufa njaa. Haiwezekani. Haiwezekani. Sababu Daudi alisema kwamba nilikuwa kijana na sasa nimezeeka, sijaona mtu wa Mungu akiombaomba mkate. Yaani kama unaishi maisha ya kukosa hadi chakula, jiulize swali, you are wrong somewhere. Kuna mahali fulani hauendi vizuri na Mungu, sababu Mungu aliahidi kutupa chakula chetu cha kila siku. Sema amen. Sasa kuzaliwa mara ya pili, twende katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Sura ya 5 mstari wa 24. Nasoma hapo katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Okay. Kuzaliwa mara ya pili ni kuwa na uzima wa Yesu ndani yako. Ndani yako maana yake nini? Maana yake ndani ya roho yako ya ubinadamu uwe na uzima wa Mungu ndani yako. Yaani kwa wewe kuzaliwa katika roho lazima uwe na uzima wa Mungu ndani yako. Sasa uzima wa Mungu ni nini? Naomba unifuate vizuri hapa ili uelewe kuzaliwa mara ya pili ni nini, na ili litakusaidia uelewe kama umezaliwa mara ya pili au kama haujazaliwa mara ya pili. Uzima wa Mungu unapatikana wapi? Uzima, twende kwa mfano wa mbegu. Nichukue mbegu ya mahindi. Mbegu moja ya mahindi ina uzima wa mahindi mle ndani. Sio niseme muhindi au nikisema muhindi nitasema ule mzungu. Sawa eh? Okay. Mbegu moja ya muhindi, yani punje moja ya muhindi. Mnisalimia razi, mimi ni Mkongomani. Sijui Kiswahili kizuri kama nyinyi. Kwa hiyo nataka niseme punje moja ya muhindi ina uzima mle ndani. Kwa hiyo unapochukua lile punje la muhindi unaliweka katika udongo mzuri, lile punje la muhindi litatoa mahindi mengi. Kwa nini vile? Kwa sababu ndani ya lile punje kuna uzima wa mahindi. Sema amen. Na uzima wa Mungu pia uko katika neno lake. Kwa hiyo sasa, hebu kabla sijaendelea, wacha nisome katika Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 13. Sura ya kwanza mstari wa 13 inasema hivi: waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili. Nasikia hapo? Yaani waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu wala si kwa mapenzi ya mtu yeyote, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Yaani kuna kuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Twende katika kitabu cha Yakobo. Nasoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Nasoma hapa, inasema hivi. Sikiliza hapa. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, Tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Okay. Neno la Mungu ndiyo mbegu ya muhindi. Uelewe vizuri sasa. Sasa katika hili neno la Mungu haya ni makaratasi. Hii Biblia hapa ni makaratasi ambayo juu ya makaratasi hii kuna virufi. Hivi virufi vinathibitisha neno la Mungu. Sasa katika hili neno la Mungu ndio kuna uzima mle ndani. Unanipata vizuri? Kwa hiyo hili neno ni mbegu ambayo ina uzima wa Mungu ndani. Ndio maana Yesu alipokuwa akitoa mfano wa mpandaji alisema kwamba mbegu ni neno. Nafikiri sote tunafahamu hilo, hakuna haja ya kulisoma sababu tunalifahamu. Kwa hiyo unapochukua hili neno la Mungu, unapolisikia hili neno la Mungu, unaliweka ndani ya roho yako, sababu hatuamini kwa akili, tunaamini kwa roho. Unapoliamini hili neno ndani ya roho yako, hili neno lenyewe lina uwezo wa kukufanya wewe ugeuke. Yaani hili neno ni roho pia. Sema amen. Hili neno ni mbegu, na hili neno pia lina uzima, na hili neno pia ni roho wa Mungu. Hebu wacha nimalizie kwanza katika Yohana, nimalizie katika Yohana ili kwamba uelewe vizuri. Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Yohana sura ya 5 mstari wa 24, nianze 23. Ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyemtuma. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele. Okay. Nafikiri unaelewa hapo sasa. Ina maana uzima uko ndani ya neno. Sema amen. Kuzaliwa maana yake ni kupokea uzima. Sema amen. Na uzima uko ndani ya neno. Sasa unaposema kwamba tumezaa mtoto hospitalini na huyo mtoto hana uzima, kwa lugha ya Kifaransa wanasema kumezaliwa morne, mtoto alizaliwa lakini akafariki. Ina maana ule mtoto hakuwa na uzima. Kwa hiyo kuzaliwa na kuishi ni kuwa na uzima ndani yako. Mimi hapa naongea leo sababu nina uzima ndani yangu. Sasa katika mambo ya kiroho, neno la Mungu ndiye uzima. Neno la Mungu ndio ile mbegu. Kwa hiyo hili neno la Mungu unapolipokea, unapokuwa na hili neno, ina maana una uzima wa milele. Subiri nimalize kusoma. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiayo watakuwa hai. Sisi ambao tulikuwa kama wafu, tuliposikia sauti tumekuwa hai, yani tumepata uzima kupitia nini? Neno la Mungu. Ina maana gani hii? Kuzaliwa mara ya pili, unazaliwa mara ya pili wakati umepokea neno. Sasa nini inathibitisha kama umepokea neno? Kitakachotuonyesha kama umepokea neno ni maisha yako ya kila siku. Je, unaishi kulingana na neno? Sababu neno likiingia ndani ya roho yako na likizaa matunda, litageuza hii roho yako kuwa roho wa Mungu, na hivyo huyu roho wako ataleta nafsi nzuri. Kama jinsi nilivyowaeleza ya kwamba nafsi ni asili ya roho. Yaani una nafsi, Mungu hakuumba nafsi, hapana. Nafsi ilitokea baada ya msuguano wa mwili na roho. Sema amen. Kwa hiyo Mungu alipoweka roho ndani ya mwili, ndo mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo nafsi inatokana na asili ya roho aliye ndani yako. Kwa hiyo huyu roho wako wa binadamu ambaye anashawishika na roho kutoka nje. Nilikuwa nikiwaambia hivi, kuna roho wengi hapa duniani, wengi wengi sana ambao wanashawishi wanadamu. Ndani ya maji kuna jaa maroho, kwenye hii miti kuna jaa roho, kwenye hata ya maua kuna jaa maroho.
Hata tu kwenye hii hewa kuna jaa roho. Kwa hiyo roho ni wengi, wazuri na wabaya, ni wengi sana. Na hawa roho wote wazuri na wabaya wanatafuta kumshawishi mtu mmoja tu, mwanadamu. Kuna wengine watakujia usiku kwenye ndoto, kuna wengine watakupitia akili zako. Yaani wanajaribu kukushawishi wewe mwanadamu ili wapate roho yako ya ubinadamu. Sijui unanipata vizuri hapo. Ndio maana nafsi yako inatokana na asili ya roho anayekushawishi. Kwa hiyo ukiwa na neno ndani yako, hili neno likigeuza huyu roho wako kuwa roho mzuri, moja kwa moja unakuwa na nafsi nzuri. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni nini? Ni kuamini neno. Yaani kukubali neno la Bwana likutawale, likuongoze. Ndio kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Ni kuishi maisha yanayolingana na neno. Na hii ndio hatua ya kwanza ya kila Mkristo. Yaani kila Mkristo kwanza azaliwe mara ya pili. Yaani msingi wa Ukristo ni kuamini neno kwanza. Sasa leo tuna Wakristo wengi ambao hawaamini neno. Twende basi katika maongezi ya Yesu na Nikodemo. Yohana sura ya 3. Uelewe vizuri sasa huyu neno ni nani? Sababu huyu neno ni mwanadamu. Huyu neno ni mtu. Maneno ya Mungu ni tofauti na maneno ya mwanadamu. Mungu akikwambia neno maana yake ni mtu. Nikusomee kwanza hapo kabla sijaenda kwa Nikodemo, ujue kwamba neno ni mtu. Okay. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sikiliza. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo mwanzo wa mambo yote, kabla ya kujawa kitu chochote kile, mwanzo wa mwanzo wa kujawa chochote alikuwako neno. Baadaye sasa huyu neno akaenda kaa kwa Mungu. Unasikia hapo? Ina maana mwanzo wa yote alikuwako nani? Neno. Na baadaye neno sasa akakuwa kwa Mungu na neno akawa Mungu. Ina maana neno ndiye Mungu. Sasa sikiliza Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana atokaye. Voila. Ina maana neno ni nani? Neno ndiye Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye neno la Mungu. Sasa sikiliza maongezi ya Yesu na Nikodemo. Yohana Mtakatifu sura ya 3. Naanzia hapo kwenye mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizo zifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia. Sikiliza vizuri hapa. Nikodemo anakuja kwa Yesu, anamuelezea Yesu maono yake yeye Nikodemo kwa Yesu. Naona Bwana wewe ni mtu wa Mungu kabisa. Yaani hakuna mtu kuliko Yesu kuanza kujitapa kumwambia, Nikodemo, unajua mimi ndo mwenyewe, mimi ndo nimekuja hapa, mimi ndo Mungu mwenyewe, mimi ndo mwana wa Yesu. Lakini sikiliza jibu ya Yesu. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nasikia sasa hapo. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme. Ni vigumu sana sana mtu kuelewa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili. Haiwezekani. Na ndio maana makanisani kwingi kuna matatizo. Sababu gani? Sababu Wakristo wengi hawajazaliwa. Hili likamchanganya Nikodemo. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Nikodemo alifikiri labda ni kule kuzaliwa kwa kawaida. Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwe? Nikodemo alikuwa mzee wa kanisa, lakini bado alikuwa ni mtoto. Ndio maana niliwaambia hivi, unaweza ukawe mzee wa kanisa na bado wewe ni mtoto katika ulimwengu wa kiroho. Na wengine unaweza ukawe mzee wa kanisa na kumbe haujazaliwa hata kuzaliwa, ungali katika tumbo la baba yako. Yaani haujaingia hata katika tumbo la mama. Ndio maana watu wengi leo wako makanisani wakijiita Wakristo lakini sio Wakristo. Wakristo ni wachache sana. Wengi ni wa gentlemen. Mtu mzuri, hana shida na mtu, hatukani mtu, lakini sio Mkristo. Wengi tu wana Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, lakini hajazaliwa mara ya pili. Ukimuuliza habari za Roho Mtakatifu hajui. Na haiwezekani, yani c'est impossible katika lugha ya Kifaransa. Let me say it that way. Être un chrétien ou une chrétienne si tu n'as pas le Saint-Esprit, c'est impossible. Jamani, nasema haiwezekani kuwa Mkristo na hauna Roho Mtakatifu.
Haiwezekani. Na huwezi ukapokea Roho Mtakatifu kama hujazaliwa kwanza mara ya pili. Nikodemo huyu hapa, mwalimu wa neno, mkuu wa makuhani, mzee wa siku katika imani, lakini hajazaliwa mara ya pili. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Nikodemo akajibu akamwambia, mambo haya yawezaje kuwa? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo tunalinena na lile tulinenalo tunalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki vipi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Yaani hii vesi hii ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na kushuka ndio inaeleza waziwazi nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Yesu sasa anaeleza wazi kwa Nikodemo maana ya mtu kupata uzima wa milele ni nini. Maana ya mtu kupata uzima wa milele, maana ya mtu kuzaliwa mara ya pili. Ndo alimwambia hapa, anza kwenye mstari wa 14, alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Sema amen. Ina maana kuzaliwa mara ya pili ni kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, sababu Yesu ndiye neno na uzima unalala ndani ya neno. Naendelea. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hii ndo jambo la kwanza la kila Mkristo. Kwanza, kuzaliwa mara ya pili, maana yake kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Unapoamini Yesu Kristo, maana yake umeamini neno, sababu Yesu Kristo ndiye neno la Mungu. Sema amen. Yesu Kristo ndiye Mungu, sababu tena Mungu ni neno lake. Kwa hiyo cha kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni nini? Ni kuamini. Hapa inaturudisha katika neno kuamini, maana yake nini? Imani ni nini? Sababu unaweza ukaongeongee mimi naamini, mimi naamini, kumbe hauamini. Kumbe una matumaini, kumbe una matarajio, kumbe hauamini. Kuna tofauti kati ya imani na matumaini. Kuna tofauti kati ya imani na matumaini. Sote tunajua katika kitabu cha Waebrania sura ya 11. Hebu sikia hapo ili ujue kweli kama unaamini au kama hauamini. Je, unaamini au hauamini? Utajua hapa. Waebrania 11. Naanza hapo hapo kwenye mstari wa kwanza. Usikie sasa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyoonekana. Wacha nijaribu kueleza kwa kifupi imani ni nini, ili ujue kama unaamini neno au kama unatumainia neno au kama unapenda tu neno lakini haujaamini. Imani ni kitu rahisi sana. Imani haiombi uende upige magoti ili uwe na imani. Hapana. Imani haiombi ufanye funga ya siku 2 ili uwe na imani. Hapana. Imani unayo. Ila tu inaomba sasa uifanyie kazi ili hiyo imani ifanye kazi. Nitakuonyesha jinsi gani watu wote Mungu aliwaumba na imani. Hii ni imani ya kawaida tu. Sijaongea imani ya uponyaji hapo. Naongea tu imani ya kawaida. Kila mtu ana imani. Nikupe mfano.
Unapotoka kwako nyumbani Jumapili unaenda kanisani, una mashaka ya kutokufika kanisani? Unapopanda kwenye gari lako unasema naenda kanisani Jumapili. Kila mtu ana imani 100% naenda kanisani nitafika. Uwe Mkristo, usiwe Mkristo, Muislamu, nani, kila mtu anajua tu naenda kanisani nafika. Na ukifika kanisani, ikifika wakati wa kurudi nyumbani, kila mtu, hakuna aliye na mashaka. Kila mtu anajua tukitoka kanisani narudi kwangu. Yaani kila mtu anajua hicho. Ona imani. Sasa chukua hiyo hiyo imani ulio nayo wakati unatoka kanisani unarudi kwako, iweke sasa kwenye neno la Mungu. Unaelewa hapo vizuri? Yaani usiwe neno liliposema hivi, kwa kupigwa kwangu mmepona, nyinyi mmepona. Kwa kupigwa kwangu nyinyi mmepona. Hiyo isiwe ahadi kwako, iwe jambo ambalo limeshatimia. Sababu Mungu anaposema jambo, Mungu anapoahidi jambo, maana yake ameshalitimiza. Sasa unapokubali hilo kama sasa, ndio kuwa na imani. Imani alisemi eti naamini nitapona. Ina maana hujaamini. Ndio lugha imekuwa mingi mtaani. Naamini tu, naamini tu, ipo siku nitapona. Naamini tu, ipo siku nitapona. Hiyo sio imani. Aliweza likasema hivyo. Kuna ndugu mmoja alikuwa anaomba anasema, Mungu mimi nimechoka, nimechoka, ninakuamini Bwana lakini nimechoka, kwa nini siponi? Nikasema wewe haujaamini. Imani ni kuwa na bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Yaani wewe unaamini umeshapona hata kama hujapona. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lilisema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo una imani kwa neno la Mungu sababu umelisikia. Imani huja kwa kusikia, kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Na limeshasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo unaamini 100% kwamba ni kweli bila shaka yeyote, na unaamini umeshapona, sababu tuliponywa sote tangu siku ile pale Kalvari. Kwa hiyo hiyo ndiyo kuwa na imani, sio kuwa na matumaini. Sasa kama unaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako hivi, na umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wako hivi, maana yake umezaliwa mara ya pili. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo kifupi cha kuzaliwa mara ya pili ni nini? Kuzaliwa mara ya pili ni kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kuzaliwa mara ya pili ni kuamini neno. Na nini itashuhudia? Nini itatuambia? Kama umeamini neno, ni maisha yako yenye kulingana na neno. Sababu imani bila matendo imekufa. Hakuna imani bila matendo. Ukiwa na imani ambayo haitoi matendo, maana yake hauna imani, au unayo lakini imekufa. Na imani yako kama imekufa, yani haifanyi kazi. Kwa hiyo imani ni kuwa na ule uhakika bila shaka wa kwamba jambo liko na limeshatendeka tayari, na unalikubali hata kama ulioni kwa macho. Sema amen. Na hilo ndo linakwambia wewe kwamba umezaliwa mara ya pili kama una hilo imani. Sema amen. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili, kifupi cha yote si kingine isipokuwa ni kuwa na imani kwa neno la Mungu. Sasa ukishakuwa na imani kwa neno la Mungu, ukishaliamini hilo neno, unadumu katika hilo imani, ijalishi matatizo, ijalishi majaribu, ijalishi shida, una msimamo kwa hilo hilo neno. Mungu akishasema kitu, wewe unasimamia hapo hapo, ijalishi hali inakuwaje. Nitakupa mfano. Ndugu Branham, nabii wa Mungu, ndugu William Marion Branham anashuhudia hivi. Wakati mmoja alikuwa anatembea, akaona mtu mmoja yuko kwenye kiti cha walemavu, wheelchair, anasukumwa na mke wake, na huyo mtu anashikilia Biblia kifuani kwake na analia. Ndugu Branham akauliza huyo mtu, unalia nini? Akasema, mimi ninalia, ninatoka hospitalini, madaktari wameniambia kwamba sitatembea tena, nitakufa. Akamuuliza, madaktari ndio hivyo? Madaktari ndio wameniambia. Kisha ndugu Branham akamuuliza, mbona wewe una Biblia? Akasema ndiyo ninayo. Akamuuliza, je, unaamini hiyo Biblia? Akasema ndiyo ninaiamini. Akasema, kama unaamini hiyo Biblia, mbona Biblia imesema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona? Akasema naiamini. Aseme sasa kama unaamini, kwa nini unakubali madaktari kuliko kuamini Biblia?
Unaamini Biblia sasa, si usimame utembee, sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huyo baba na akasimama hapo hapo na akaanza kutembea na akawa mzima. Unaona imani huko? Kwa hiyo imani ndiyo misingi ya Ukristo. Imani ndiyo ambayo inaponya hata magonjwa yako. Okay, hata nichukue mwanya huu niongee hili. Dunia mzima hakuna mtu mponyaji, hayupo hata huyu, hata mmoja. Ili ulijue kabisa, liweke katika akili yako, hakuna mwanadamu anayeponya hata mmoja. Na ili nitatafuta muda pia niwaeleze nini karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji maana yake nini? Nini ambayo inaponya magonjwa? Yesu aliponya magonjwa yote tangu siku ile pale Kalvari alipokufa msalabani. Yesu alipokufa msalabani ni pale aliponya magonjwa yote ya wanadamu, yote yalipona tangu siku ile pale Kalvari. Kwa hiyo kilichopo sasa ni wewe imani lako kwenye lile neno basi, na unapona basi, hakuna kingine. Imani kwenye lile neno. Ukiamini lile neno unapona magonjwa yako. Usipoliamini hautapona. Kuamini maana yake nini? Kuamini maana yake kuwa na bayana na uhakika wa lile jambo kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, ni kweli na mimi nimeshapona tangu siku ile pale Kalvari. Basi hapo moja kwa moja umepona. Karama ya uponyaji ni nini? Karama ya uponyaji ni kuwa na imani katika neno la uponyaji. Basi hakuna kingine zaidi hapo. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kupona magonjwa yake mbele za Mungu bila hata kuombewa na mchungaji. Kila mtu ana huo uwezo kwa imani lake. Kumbuka yule mwanamke aliombewa na nani? Yeye aliamua tu katika roho yake, nikigusa pindo lake la nguo nitapona, hii damu itasimama, haitatoka tena. Basi na alipoadhimia vile, alipokutana na Yesu, alipogusa pindo la vazi la Yesu na akapona. Nini kilichotendeka pale? Ni imani la yule mwanamke kwa neno la Yesu, basi ndio maana alipona. Na uponyaji wote katika Biblia, kila mahali utakuta Yesu anaambia mtu, imani yako imekuponya, imani lako limekuponya. Kumbuka yule askari aliambia Yesu kwamba mfanyakazi wangu anaumwa nyumbani. Yesu akamwambia sawa, nitakuja huko kumwombea. Akaambia Yesu, hapana, hapana mzee, hauna haja ya kwenda kwangu, wewe sema neno tu na mfanyakazi wangu atapona, wewe sema tu. Yesu mwenyewe akashangaa, akasema niko hapa Israeli sijaona mtu mwenye imani kama huyu. Yesu akamwambia kwa imani yako mtu amepona. Na saa hiyo hiyo yule mfanyakazi akapona nyumbani. Kwa hiyo kinachoponyesha magonjwa ni imani. Kwa hiyo uwe na imani kwenye neno utapona. Sio mpaka utafute nabii, sio mpaka utafute mchungaji, sio mpaka utafute mwinjilisti. Imani kwenye neno kwanza. Unajua sisi tunafanya nini katika huduma ya uponyaji? Huduma ya uponyaji tunachofanya sisi wahubiri, tunachemsha imani lako basi, hakuna kingine. Tunalichemsha kupitia shuhuda, ndio hicho tu. Yaani tunakwambia ona, nilikuwa fasi fulani nikaombea mtu fulani akapona, Yesu anaponya, fulani alikuwa hivi akapona. Tunakuonyesha hata picha. Yale yote lengo ni kuboost imani lako basi. Na tukisha boost imani lako unaamini kabisa, unasema akinigusa tu nitapona. Basi hivyo umeshapona tayari. Yaani nikikugusa tu Bwana Yesu, oh, nimepona. Sasa sio mimi niliyekuponya pale, aliyekuponya ni imani lako kwa Yesu. Kwa hiyo mponyaji ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo tunavyofanya sisi wahubiri. Kwa hiyo siri iliyopo ni kwamba sio yule mhubiri aliyekuponya, ni imani lako kwa Yesu. Ndio maana ukija kwangu nikuombee kama we ni mgonjwa, cha kwanza nitakuuliza, je, unaamini Yesu Kristo anaweza kuponya? Basi ukishasema ndio naamini, basi full stop. Na nina boost lile imani lako kupitia neno na kuonyesha neno limesemaje, na ninakuombea pale pale na unapona. Aliyekuponyesha sio mimi, aliyekuponyesha ni Yesu, na alikuponyesha tangu siku ile pale Kalvari. Kwa hiyo nilichokufanya nilikuleta uamini lile neno la yeye Yesu, sababu uponyaji unalala ndani ya neno. Sasa watu wameshikwa na bumbuwazi, wanafikiri kwamba kuna mtu mponyaji fulani, bwana anaponyesha fulani. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Anayeponyesha ni Yesu Kristo kupitia imani.
Sema amen. Na ndio hivyo ndugu zangu, yani sisi haja yetu ni kwamba watu wajue neno, watu wajue neno. Basi asante, wacha niishie hapo. Jackson anaanza angalia saa na muda umekwenda, nimesema sitakawa. Kifupi, kuzaliwa mara ya pili ni kuwa na imani kwa neno la Mungu. Na tutajuaje kama una imani kwa neno la Mungu? Ni wakati unaishi kulingana na neno la Mungu. Kama maisha yako yanalingana na neno, maisha ya kila siku, kila siku tazama maisha yako, unaishije kulingana. Usilinganishe maisha yako na mwanadamu, uyalinganishe na neno. Hapana, fulani alikosea bana, fulani ndo anakosea, kumbe hakuna Wakristo kabisa. Hautahukumiwa kwa kulinganishwa na fulani, utahukumiwa kwa kulinganishwa na nini? Na neno. Kwa hiyo linganisha maisha yako na neno. Bwana wabariki.
Kuzaliwa mara ya pili na kuokoka kuna tofauti gani hapo?
Kuokoka, tuliokolewa kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Kuokoka ni Yesu Kristo ndiye aliyetuokoa sote. Yaani watoto wa Mungu wote wamekwisha kuokolewa. Kuokoka maana yake ni kutolewa katika dhambi. Yesu walipofanya kikao mbinguni, unasikia Bwana Jacktan, nani atakwenda kufia watu wangu? Sababu Mungu ana watu wake hapa ambao yeye Mungu aliwajua kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Sio kila mtu atakayeokoka, ni wale wale watu wa Mungu atakaokoka. Unaweza ukaokolewe kutoka katika dhambi na haujazaliwa mara ya pili. Yaani unakuja umeshachukia dhambi, haupendi dhambi, unakuja kanisani, ni sababu wewe ni mbegu teule ya Mungu. Sasa hapo kuokoka, yani maana yake être sauvé, to be saved, haimaanishi to be born again. Yaani kutolewa mahali pabaya na kuletwa mahali pazuri, unaonyeshewa neno. Baadaye sasa inabidi uliamini lile neno. Ukishaamini lile neno sasa na kuamini Yesu Kristo, hapo ndio unazaliwa mara ya pili. Baadaye sasa Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yako, hapo sasa ndio unakuwa Mkristo. Kwa hiyo ndio process hiyo. Kwa mtu kuitwa Mkristo ni process. Na hapo sasa roho yako itabadilika mle ndani, chuki itaondoka, kiburi kitaondoka, majivuno yataondoka, mambo mabaya yataondoka. Unasikia mwenyewe mle ndani una amani kiasi kwamba huwezi hata kutukana mtu. Utapenda watu wote. Ishara ya kwanza hiyo, utapenda watu wote. Ishara ya pili hiyo, watu utapata vita vingi sana, lakini hautachukia mtu, na upendo utajaa ndani yako. Utakuwa mtu wa huruma, utakuwa mtu ambaye unalinganisha maisha yako kwa neno. Na ishara nyingine Jacktan, ukikosea utakosa amani. Hata kama ulikosea mtoto wako utakosa amani, utakwenda kumwomba msamaha. Maana yake Roho wa Mungu ameshakuja ndani ya roho wako, na maisha yako yote utayalinganisha kwa neno, na utakuwa mtu mwenye huruma, utakuwa mtu mwenye kupenda kusikia neno na mwenye kupenda kutangaza neno. Huyo mtu kama huyo ndio mtu wa kuaminiwa. Mtu kama huyo sio mkorofi, na hao watu ni wachache katika makanisa. Mtu kama huyo ameshaokoka, ni Mkristo tayari, amezaliwa mara ya pili, amebatizwa kwa Roho Mtakatifu na amejaa Roho Mtakatifu. Huyo parapanda ikilia leo anaenda mbinguni. Ehe, na huyo ndo Mkristo, Bwana Jacktan. Kwa hiyo Ukristo sio kuwa na kanisa kubwa au Ukristo ni jambo lingine tofauti kabisa. Ni kuzaliwa mara ya pili, kujazwa na Roho Mtakatifu. Na alama kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Nimesema hilo tangu mwanzo. Unaweza ukanene kwa lugha na wewe hauna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni nzuri, na kila aliyejazwa Roho Mtakatifu ananena kwa lugha na ni nzuri, lakini sio hiyo tu. Unaweza ukaseme hiki pile kile na wewe hauna Roho Mtakatifu, sababu hata wachawi wananena kwa lugha, hata mapepo yananena kwa lugha. Ishara ya kwamba una Roho Mtakatifu ni maisha yanayolingana na neno. Basi unapoishi maisha, yani Ukristo wote unalala katika maisha. Maisha basi Jacktan.
Sawa.
Asante.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili hakuendani na ishara yoyote, kwa mfano labda kubatizwa.
Hapana, unaweza ukabatizwa na wewe haujaamini. Na wengi wanabatizwa hivyo, anasema tu nimeamini mdomoni, kumbe hajaamini. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili sio kubatizwa. Watu wengi wamekuwa na hii confusion for long time. Wanafikiri kwamba mtu aliyebatizwa yani amezaliwa mara ya pili. Hapana, hapana, that is wrong. Biblia haijasema kitu kama hicho. Biblia ndio hii hapa. Nionyeshe mahali imesema kwamba mtu akibatizwa yani amezaliwa mara ya pili. Hapana.
Lakini kwa kawaida mbele ya kubatiza mtu lazima kwanza aamini. Ila sasa kibaya ni kwamba wengi wanabatizwa na wanasema wanaamini, kumbe hawajaamini. Ndio wale anabatizwa leo, kesho tena ule mzinzi anashikwa uzinzi pale. Mkristo nani aliyezaliwa mara ya pili ambaye neno liko ndani yake atoke aende afanye uzinzi na mwanamke? Hiyo haiwezekani. It is impossible, haiwezekani. Kwa hiyo sio swala la kubatizwa, ni swala la kuamini kwanza neno. Amina.
Haya basi, tupatie pia nafasi siku ya leo, kama kuna mtu anataka kuamini na kuweza kujua kuhubiri jambo leo, afanyeje kuanzia sasa?
Okay. Swali nzuri sana Bwana Jacktan. Ufanye nini ili uzaliwe mara ya pili? Nimesoma yote katika neno. Ni rahisi sana. Chukua tu uamuzi. Tubu. Hebu tusome hapo, nisiongee tu mwenyewe, nisome hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 37. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni. Cha kwanza katika Ukristo ni kutubu dhambi. Na kutubu dhambi ni uamuzi wako. Hata hapo ulipo unaweza ukashuke kwenye magoti, ukalilie Mungu madhambi na makosa uliyoyafanya. Chukua uamuzi wa kugeuka. Amini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Simple like that. Yaani amua leo, from today, napatia Yesu maisha. Kuanzia sasa ninaokoka. Naacha maisha mabaya. Naamua hivyo mimi. I take that decision. From today I decided to follow Jesus Christ my Savior. Na ukiamua hivyo Bwana Jacktan, na ukiishi kulingana na neno, na ukidumu katika hivyo, nenda kanisani ukabatizwe. Huku kwa kubatizwa nako, ubatizwe katika jina la Yesu Kristo. Usibatizwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimesema hilo katika ubatizo. Jinsi gani mtu anabatizwa? Sababu tu nilikuwa nikisoma hapa Matendo ya Mitume sura ya 2, hata nimalizie. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu. Yaani kwa kupata ondoleo la, ndio maana nimesema lazima tuongee kuhusu ondoleo la dhambi daktari. Watu wengi wana dhambi makanisani wakifikiri kwamba wameshatubu, kumbe hawajatubu. And this is a big issue. Tatizo kubwa sana ambalo liko katika makanisa. Watu wengi wanajaa madhambi ambao walifikiri wende walitubu, kumbe walitubu vibaya. Kwa kupata ondoleo la dhambi zako, ubatizwe katika jina la Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Voilà. Et vous recevrez les dons du Saint-Esprit. Roho Mtakatifu ni kipawa ambacho Mungu anakupa baada ya kutubu na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo na kusamewa dhambi zako, unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno, waliolipokea nini? Neno. Ina maana mambo yote ni kupokea neno. Wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000 siku ile. Ina maana hakuna mambo ya cheti cha ubatizo, hakuna mambo ya masomo ya ubatizo darasa la kwanza la pili. Ndugu zangu wa Katoliki, sijui mtu ukiamini leo leo tunakubatiza leo leo. Walioamini usiku walibatizwa usiku, ukiamini mchana unabatizwa mchana. Yaani swala la kubatizwa mara ya pili ni wewe tu msikilizaji, mtazamaji, kuamua kukubali kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Basi ukishakubali hiyo, basi unazaliwa mara ya pili. Na ukishazaliwa mara ya pili, basi Mungu atakuwa pamoja naye. Kama utakubali leo nikuongoze kwenye sala ya toba, basi mimi niko tayari kwenda pamoja na wewe. Ukubali, uamue kufuata Yesu Kristo. Ukubali kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ukubali kutubu. Kutubu sio kusema kwenye mdomo. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kubadili maisha. Kutubu ni kufanya hatua moja nyuma. Kutubu ni kuamua kubadili ulichokuwa unakifanya mbele, unafanya kingine. Na unapoambiliwa tubu, maana yake acha maisha yako mabaya ya zamani, anza maisha mazuri. Na uwezo huo wa kuamua Mungu ametupa. Nimeweka mbele yako mazuri na mabaya. Chagua mazuri ili uishi.
Mungu daima anapatia mwanadamu uwezo wa kuamua. Ndio demokrasia ya Mungu hiyo. Anakupa uwezo wa kuamua, kuchagua kibaya au kizuri. Na leo na mimi nakushauria ndugu yangu, chagua kufata Bwana Yesu Kristo akuongoze katika maisha yako. Kuna raha nyingi sana katika kufata Yesu. Leo mimi hapa nimefika Tanzania sababu ya jina la Yesu Kristo. Kuna uzuri mwingi sana, kuna utajiri mkubwa, kuna jibu za matatizo yako yote katika kumfata Yesu Kristo. Tunaweza
Ya, ongoza sala ya toba kwa aliye tayari.
ndiyo. Kwa yeyote ambaye aliye tayari kufuata Yesu Kristo, kwa yeyote aliye tayari kufuata Yesu Kristo, kwa yeyote aliye tayari kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, kwa yeyote aliye tayari kugeuza maisha yake, kutubu kutoka katika maisha mabaya ya zamani, kuingia katika maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, kwa yeyote aliye tayari kuzaliwa mara ya pili ndani ya Yesu Kristo, na kualika ndugu yangu, kubali kupokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako. Kubali kupokea neno la Yesu Kristo. Kubali huyu Yesu atawale maisha yako. Kuna raha kubwa katika kumkubali Yesu na kuna utajiri mkubwa katika kuwa ndani ya Yesu. Basi ikiwa uko tayari, ikiwa umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hebu rudilia haya machache. Rudilia baada ya mimi nasema na wewe unarudilia. Sema: Bwana Yesu Kristo, mimi fulani, sema jina lako hapo, kuanza leo nakubali kukupa maisha yangu. Naomba e Yesu unisamehe dhambi zangu, unisamehe makosa yangu, unisamehe yote niliyofanya mabaya, unisamehe dhambi na makosa yangu, unihurumie e Bwana. Nakuja mbele zako, naweka nafsi yangu wazi mbele zako, nitawale, tawala mwili wangu, tawala nafsi yangu, tawala roho yangu, na kukubali e Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Uniongoze, najileta kwako e Yesu Kristo, uniongoze katika yote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tunaweza tukaombe. Bwana Yesu Kristo, nashukuru Baba kwa muda huu mchache ambao tumefanya pamoja na huyo mpendwa ambaye amekubali kukufuata. Roho wako Baba ambatane pamoja naye, umuongoze e Kristo, umjalie. Ameanza safari mpya, ameanza maisha mapya, ni maisha mazuri, ni maisha ya heri, ila ndani kuna vita. Mpiganie Baba, mkono wako uwe pamoja na yeye, umuongoze katika mazuri na mabaya yote, mwepushe na mitego yote ya mwovu Ibilisi. Namwombea hizo baraka kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo tafuta kanisa lililo karibu, usikose kukusanyika. Kanisa lolote lile la Kipentekoste, kanisa ambalo linaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Linaweza likawa la Kipentekoste, la Kiprotestanti au la Kikarismatic, haina shida, ila liamini katika Bwana Yesu Kristo, na ingia hapo na uendelee kudumu hapo, na Bwana atakubariki.
Kumbushe jina na mawasiliano.
Asante. Jina langu naitwa ndugu Langi Stany. Naitwa Langi Stany. Mawasiliano ni kujumulisha 243 81933 2010. Natoka DRC Congo, Kinshasa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana awabariki.